DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Ni asubuhi tulivu kabisa, msikilizaji, popote pale ulipo. Habari za asubuhi na karibu kwenye matangazo haya. Mimi ni Lilian Mtono.
DW habari za ulimwengu.
Kwanza lakini ni habari kwa ufupi. Msomaji ni Babu Abdalla. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky asema kukombolewa kwa mji wa Kherson ni mwanzo wa mwisho wa vita. Umoja wa Ulaya waahidi msaada wa chakula wa euro milioni 210 kuzisaidia nchi maskini duniani. Na Marekani yatangaza zawadi ya dola milioni 10 kwa taarifa juu ya viongozi wa Al-Shabab. Habari kamili. Nusa Dua, Indonesia. Rais wa Marekani Joe Biden ameipinga China kutokana na vitendo vyake kuelekea Taiwan wakati wa mkutano wa kwanza wa ana kwa ana na mwenzake wa China Xi Jinping, wakati viongozi hao wawili wakitaraji kuweka kando tofauti zao katika ushindani wa ushawishi wa kimataifa. Biden amesisitiza uungwaji mkono wa Marekani kwa sera ya China moja ambayo inaitambua serikali ya Beijing pamoja na kuruhusu mahusiano yasiyo rasmi ya Marekani na uhusiano wa ulinzi na Taipei na utata wa kimkakati wa iwapo Marekani itaitetea Taiwan kama kisiwa hicho kitashambuliwa. Ameongeza kuwa licha ya tishio la China, haamini kuwa kuna jaribio lolote kutoka China kuivamia Taiwan. Mkutano huo uliodumu takriban saa 3 umetokea katika wakati ambapo kuna ongezeko la mivutano kati ya nchi hizo mbili kuhusu masuala ya kiuchumi na usalama. Kherson. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameutembelea mji uliokombolewa wa Kherson na kusifu kuondoka kwa wanajeshi wa Urusi katika mji huo na kuita hatua hiyo kama mwanzo wa mwisho wa vita. Zelensky hata hivyo amekiri kuwa wanajeshi wa Ukraine wanalipa gharama kubwa katika juhudi zao za kupambana na Urusi. Zelensky amekabidhi medali kwa vikosi vyake mjini Kherson na alionekana kupiga picha na wanajeshi wa Ukraine kama ishara ya ushindi. Kuchukuliwa tena kwa Kherson kunatajwa kuwa mojawapo ya mafanikio makubwa zaidi ya Ukraine katika vita hivyo vilivyodumu karibu miezi 9 na ni pigo kwa ikulu ya Kremlin. Rais wa Marekani Joe Biden amesema hatua hiyo ni ushindi mkubwa kwa Ukraine. Mogadishu. Marekani imesema itatoa zawadi ya hadi dola milioni 10 kwa yeyote ambaye atakuwa na taarifa kuhusu viongozi wakuu wa Al-Shabab, hatua iliyotokana na mfululizo wa mashambulizi mabaya ya kundi hilo la kigaidi. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imeeleza kuwa kwa mara ya kwanza itatoa donge nono kwa habari itakayowezesha kusaidia kutatiza mifumo ya kifedha ya kundi la Al-Shabab lenye mafungamano na Al-Qaida. Hivi karibuni wapiganaji wa Al-Shabab wameongeza mashambulizi katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, na maeneo mengine ya nchi hiyo kufuatia mashambulizi dhidi ya kundi hilo yanayofanywa na rais na serikali mpya ya Rais Hassan Sheikh Mohamud. Marekani imetangaza zawadi nono ya hadi dola milioni 10 kwa kila mmoja kwa taarifa zozote juu ya maficho ya kiongozi wa Al-Shabab Ahmed Dirie, naibu wake Mahad Karate na Jehada Mustafa, raia wa Marekani anayesemekana kuwa na majukumu mbalimbali katika kundi hilo. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Nusa Dua, Indonesia. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ameahidi msaada wa zaidi ya euro milioni 210 kuzisaidia nchi zilizoathiriwa na uhaba wa chakula. Katika taarifa, von der Leyen amesema vita vya Urusi nchini Ukraine vimekuwa na athari kubwa kwa usambazaji wa chakula duniani kote. Tangazo hilo limetokea kuelekea mkutano wa viongozi wa kundi la mataifa tajiri duniani G20 nchini Indonesia. Rais huyo halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya amesema hatua za dharura zinahitajika ili kuzuia baa la njaa hasa katika nchi maskini zaidi duniani. Kulingana na Umoja wa Ulaya, takriban watu milioni 205 wameathiriwa na uhaba mkubwa wa chakula mwaka huu tofauti na miaka ya nyuma. Msaada zaidi utakwenda kwa nchi 15 ikiwa ni pamoja na Afghanistan, Sudan, Yemen na Venezuela. Nairobi. Maafisa waandamizi wa serikali ya Kenya wameahidi kukabiliana na uhalifu katika mji mkuu wa Nairobi na miji mingine baada ya wakazi kuripoti kuongezeka kwa visa vya uhalifu, mara nyingi watu wakiporwa mchana. Waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki amewaambia waandishi wa habari kuna kundi dogo la wahalifu waliojihami kwa visu na silaha nyingine na kuwahangaisha wakazi wa Nairobi na maeneo mengine ya miji. Waziri huyo ameeleza kuwa jiji la Nairobi linashuhudia ongezeko la vitendo vya uhalifu na ameapa kukabiliana na magenge ya vijana aliyoyalaumu kwa wimbi la uhalifu. Inspekta Jenerali mpya wa polisi nchini Kenya Japheth Koome aliyeingia madarakani wiki iliyopita ametoa muda wa mwisho wa mwezi mmoja kwa yeyote anayemiliki silaha kinyume cha sheria kuzisalimisha silaha hivyo, la sivyo waandamwe na mkono wa sheria. Brussels. Vikwazo zaidi vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Iran kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu vimeanza kutumika kuanzia jana Jumatatu baada ya kuchapishwa katika gazeti rasmi la Umoja wa Ulaya. Mkuu wa sera za kigeni wa umoja huo Josep Borrell amesema katika taarifa wanasimama na raia wa Iran na kuunga mkono haki yao ya kuandamana kwa amani na kutoa maoni bila ya kubinywa kwa uhuru wao. Vikwazo hivyo vinalenga watu 29 na taasisi tatu kwa kuhusika kwao na kifo cha Mahsa Amini na ukandamizaji wa kikatili kwa maandamano ya hivi karibuni nchini Iran. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.